Baba yako ati nilikuchapanga because you went to sleep over with girls. You're not sleeping over with girls. You went to sleep with your boyfriend. Baba yako akasema niitwe polisi. Look where this is going. Sasa unaambia watu sijai kusaidia, sija hata punch nilikuwa nakunyima. Birthday yako nikakupea 15K ujibambe. Hata ungeitisha more ningekupatia. Mimi nilionja hata keki yako birthday na mimi ndo nilikuwa nimefund. Hmm? Hiyo punch yenye unasema sijai kutumia, nikitoa hapa transaction yangu. Kuna siku Sheila ashaniomba do nikakataa kumpatia wewe. By the way hata usiongee, atasema wewe. Sheila, Sheila. Go on, young sis. I just hope you realize yourself. And I love you so much. I really love you so much. Mimi nakupenda. Sawa? Fair on.
Yo, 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 watu wangu. Umesikia, mmezisikia. Kuna hii story yenye ina trend sana pale kwa TikTok ya kuhusu anaitwa nani huyu msichana? Sheila. Sheila ni mtoto wa Milly wa Doc, wenye wanajua hiyo story. So nimeona watu wengi sana like hawafurahishwi na vile Brayo alisema that alichapa sister yake kwa tabia zake mbaya, but shida hata si Brayo kumchapa, iwezi fanya enda akafanya hizo vitu kwa vitu kwa alikuwa anafanya, but mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Huyu mtoto kwanza akiwa mdogo, like the mom, hiyo ndio ile path ama ile route alimuonyesha na akamuwaste kabisa. Kuna evidences, mavideo manini, usikuja kuniuliza ati walisemea wapi. Enda tafuta, you will see that clip and utajua shida ya huyu msichana ilianza wapi. Like alianza kuharibika akiwa mamake bado akiwa uhai. Cause I come across this video and sijamanage kuiweka hapa, but nilishtuka sana. Like the clip ulikuwa unasikia huu the girl Sheila alikuwa anataka kwenda out that day, akajiprepare, and then the mother was like, "Oh, you're beautiful, hebu show them your hair, hey, uende." Akamuuliza unaenda wapi, akamwambia naenda kumeet boyfriend, and akamwambia, you know do's and don'ts za hii nyumba, upaswi kulewa, sijui uende kwa mahali public nini nini. Yani ashaonyesha na huyo mtoto at that time alikuwa 14 years, mtoto ashajua kwenda kumeet na boyfriend. Na hii generation unaambia mtoto asiende sijui uende kwa public place. Mtoto akiwa 14 ashajua peke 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 jen. Hmm? Ashajua kupigwa miti. Hmm? So that time huyo mama ndiye like mamake, and may her soul, by the way, may her soul rest in eternal peace, Milly. But hii shida yote yenye Brian anapitia ni juu ya mamake, cause mimi ninataka endeni tu kwa TikTok mtafute, msiseme ni maneno yangu. Brian mwenyewe amesema that there was a time yeye mwenyewe alinunulia sister yake P2 mamake akiwa like the mom akiwa
Mom mwenyewe ako anapenda tabia yako. We've tried talking to you. Hmm? After mama amekufa, ulikuwa unasikia kenye ulikuwa unaongea ati wewe ndo ulikuwa unasaidia mom. Mama angeweza ishi bila wewe. You're talking about that, about your mom. Your mom. And the same thing you're talking about me. Ama sio ulikuwa unasema
Eh? Sasa hapo mtajitoa aje? Na mko pale like mnaambia Brayo, kwa nini ulikuwa unachapa sistako? Kwa nini umchape? Hmm? Alikuwa anafanya part yake. Uzuri msichana na mama. Mama yake hayuko. Like anasimama hata kama ni wewe ukuwe na small sister ama small brother na unaona kwenye anaelekea siku zuri. What will you do? Uta take action. Eh? Action maneno ikikataa utatumia kiboko kama itaweza kusaidia. Hmm? You guys mko hapa mkimwambia, "Hey, kwa nini umchape nini nini?" You guys bwana. Hmm? Brayo hawezi songa na mbele, hawezi jiendeleza kimambo yake. Cause atajiendeleza aje? Akifocus na sister yake, akimtunza, akirekebisha tabia zake zenye hata asikii. Kama umepata na hizo maclips. Leo umesema msichana alitoka for one week akakaa kwa Airbnb na the boyfriend, the so called sijui boyfriend. Hmm?
Na this guy bado, the same same man, alikuwa kwa burial ya Milly na alikuwa na like courage ingine noma sana, like hata ungesema yeye ndio brother yake alikuwa huko. Hmm? We uko pale unasema, "Oh, nimeona watu wengi by the way wanajaribu kuambia Brayo kitu alifanya si poa, wewe ndio ulifanya hata sistako achukuliwe na ma relatives juu ya kushinda ukimchapa. Wewe utakaa na mtu ana misbehave." Right now the girl is 16, ako 16 sahi, ako 16, na hizo tabia anafanya mtu wa 16. Hmm? You guys mnacheza, mnacheza, mnacheza. Wewe jiweke hapo, kama tuseme tu wewe ni mwanamke, uko na brother yako pale, na brother yako anaenda anatembea na like wanawake kule, wengine hata ukiangalia ni older than him, unaweza furahia? Huwezi furahia. Of course utatake action. Kama ni kumchapa utamchapa. And that is what Brian is doing. But watu wengi wanaona ile kitu amefanya ni kitu mbaya sana, kuchapa sister yake. Hmm? Unaweza hata feel like Brian ana hurt, ako na pain. Na vile Brian anapenda sana sister yake kabisa, anampenda. Hmm? Mimi sijui maoni yenu ni gani by the way. Sijui mnasema nini. Do you think what Brian did? Ama ile kitu alifanyia sister yake Sheila, kumdiscipline, kumchapa juu ya hizo tabia za kwenda kupata na boyfriend. Anakaa wiki nje, arudi, ampigii simu. Alifanya kitu, for me I feel like alifanya kitu iko, because put yourself in his shoes. Ingekuwa ni wewe ungefanya the same same thing to your sibling? Yes. Akimwachilia endea akue yo, na isikuwe ni vile watu wanasema, isikuje kuwe ni hivyo, cause kuna hizi rumors at that akona ball, which ijakuwa confirmed, but kuna hizo tu rumors tu tunakimbia kimbia na huko, na hizi mambo ya kuitisha maadvice kutoka kwa watu, nyakuwa kwa pale akisema, "Jamani, unaruhusiwa kufanya nini, kulala sijui na nani." This is Kenya bwana, usilete ma rules za mambo za Germany Kenya. Ni kubada, ni kubada. If you are a parent out there, unaweza sasa learn from this. Milly ni ame like host tu mtoto wake kutoka kitambo, kumpea that freedom, too much of freedom ni poison. Yeah, alimpea freedom kabisa akaribika. Hmm? Ukipea mtoto that freedom, anakuwa free, akijisikia kutoka anatoka. You can see the fruits now. Brother yake anasuffer juu ya sister yake. Hata kufocus ni ngumu cause all the time ni niko kwa sister. Anyways, mi sina hata mambo mingi, wacha nijue what you think. What do you say about this story? Cause it's hurting, it's hurting. Na ukiangalia like the mom ndio amechimbia mtoto hiyo shimo yenye yako sahi, cause kutoka that time angeanza kumdiscipline angekuwa anafanya vitu kama hizi. Yeah, so what do you think? Nani ameharibu mtoto? The mom ama Brayo kumpiga ndio imefanya imempush aende na huko aendeleze na hizo tabia anafanya? Na mimi nitasimama na kitu moja tu, too much of freedom ni poison. Bye bye. You judge, you judge, mkuja mnitusi, but mi nishajisemea my part. The mom ndio chanzo cha hizi shida zote.